Tuko kwenye mafunzo ambayo yanaendeshwa na mradi wa FOLUR. Wako wataalam kutoka IRA ambao wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha siku 5 za mafunzo haya yanafanyika vizuri hapa katika kumbi hizi za SSP. Karibu sana mtaalam, hongera kwa kufika Zanzibar na tuambie leo Zanzibar kulikoni? Wewe ni nani kwanza?
Mimi kwa jina naitwa Dr. Ulipa Simon, ni mtaalamu mwandamizi wa mifumo ya taarifa za kijiografia na utambuzi wa mbali, au kwa Kiingereza ameweza kuita Geographic Information Systems na Remote Sensing.
Nini hasa mnafanya kwenye hiki ambacho umetueleza?
Tumekuja hapa kutoa mafunzo ya siku 5 kuwawezesha wataalamu wa sekta mbalimbali namna gani wanaweza kutumia mifumo ya taarifa za kijiografia na utambuzi wa mbali katika kumapu maeneo yao ambayo wanafanyia kazi kwa idara mbalimbali kwa umoja wao, ili kuondoa migogoro ambayo imetokea na kuonyesha pia maeneo gani ya kuipa kipaumbele kwa kutumia teknolojia ambayo ipo ya mifumo ya taarifa za kijiografia na utambuzi wa mbali.
Safari yenu hiyo ya uendeshaji uchakataji mzima ilianza na swala zima la uandaaji wa miongozo. Kipindi mnaandaa hii miongozo, vitu gani hasa ambavyo mliona these are the key ambazo tunatakiwa tuende nazo kwenye haya mafunzo?
Cha kwanza kabisa ambacho tulikuja kuwaona wale walengwa kabisa katika level ndogo kabisa ya wanakijiji. Kwa tulikuja huku kuangalia wale watu ambao wanaishi kwenye shehia na tukafanya interview nao, tuliandaa dodoso kujua mahitaji yao ni nini, changamoto zipi wanazozipitia, hasa kupitia yale maoni ya wadau mbalimbali kama nilivyosema, kutoka ngazi ya chini ya kijiji kwenye kata, na tukaona pia wataalamu wa idara na sekta mbalimbali za wizara katika upande wote wa bara na Zanzibar. Tulipopitia hayo maoni yao tukaweza kuandaa sasa kwamba vitu gani ambavyo viliongelewa sana, changamoto zipi ni kubwa katika hayo maeneo ya. Baada ya hapo tukaandaa sasa mafunzo gani yanahitajika katika kupunguza hizo changamoto mbalimbali ambazo tuliziona kupitia kwenye hiyo inaitwa training need assessment.
So baada ya training siku 5, sustainability tunaiona ikiwa inaendelea hususan kwenye hii miongozo ambayo imeiandaa kutokana na mazingira halisi ya hapa visiwani Zanzibar na mradi namna ambavyo unafanya.
Kweli kabisa tumeandaa mafunzo ambayo ni kwa njia rahisi kabisa, ambayo tunajua uhakika kwamba hata sisi tutakapoondoka au mradi ukiphase out ni rahisi kwa wale wataalamu kuanzia ngazi ya chini, kwa sababu haya mafunzo tunaandaa kama ni training, ni train of trainers. Tunafundisha wataalamu kutoka katika hizi halmashauri huku Unguja North, tutaenda pia Mlimba. Tukishawafundisha sasa, wale wataenda kijijini kule kijijini, kwa sababu wanafanya nao kazi kwenye sekta mbalimbali, sekta ya misitu, kuna kilimo, kuna maliasili, mazingira, wale ndio wanafanya nao kazi wale watu wa kijijini. Kwa hiyo miongozo tuliyoandaa tumeandaa kwa lugha rahisi kabisa, ambao kwanza wakishaielewa au wataalamu wetu wa halmashauri wataenda kuifikisha kule kijijini.
Lakini tunategemea kupitia mradi huu na uhamasishaji ambao tunakwenda kuufanya kwa wadau, tutakuwa tuna juhudi za pamoja kwenye kuhifadhi rasilimali zetu, ambapo tutasaidia kuondokana hili tatizo la uvamizi na uchafuzi wa mazingira, uharibifu wa rasilimali, misitu, vyanzo vya maji, ujenzi holela katika maeneo ya kilimo na kadhalika.
Ninyi kama mradi, nini ambacho kwenu kinawafanya muendelee kuwa very proud mnapoona sub activity mbalimbali ambazo ziko kwenye project yenu zinatekelezwa?
Tunachojivunia sisi ni ushirikishaji. Ushirikishaji umekuwa mkubwa kutoka ngazi za chini mpaka ngazi za kitaifa, na mwitikio pia umekuwa ni mkubwa, na tunaona matokeo ardhini, namna ambavyo watu wanatekeleza, matokeo yanaonekana na mwitikio wa watu, kwa sababu pia fedha ipo. Ndio.
TOT ikimalizika, nini ambacho mnawaza kwenye kichwa chenu? Mnazalisha maafisa wa uwezeshaji huko ngazi ya chini wa namna gani katika hiki ambacho leo kinafanyika? Tunaona IRA wako hapa na wahusika wenyewe kutoka sehemu mbalimbali wote wamefika.
Kwanza kama umeona kuna wataalamu kutoka ngazi za kiwizara, lakini kutoka katika wilaya kwa maana ya halmashauri wote wako hapa. Sasa hawa wakitoka wanakwenda kuwezesha kule chini kwenye ngazi za kata, ushehia na mpaka vijiji kabisa, kuweza kujua namna gani wanaweza kusimamia hizi rasilimali kwa pamoja. Tuna watu wanaosimamia swala ardhi katika ngazi za vijiji, kuna watu ambao wanasimamia misitu katika ngazi za vijiji, wanasimamia maji katika ngazi za vijiji, katika ngazi za kata na wilaya. Kwa hiyo mafunzo haya sasa yakienda yakifika kule chini, tuna uhakika sasa mnyororo wa thamani wa usimamizi wa rasilimali utakuwa kwa njia jumuishi kutoka ngazi za kitaifa mpaka ngazi ya chini kabisa.
Sustainability unaona inabaki hata mradi ukiphase out?
Haina mashaka itakuwepo.
Asante sana.
Asante.
Lengo letu tunataka kila mmoja atoke kwenye kichumba alichopo, tuje wote tukutane. Kwa hiyo tunachukulia hizi sekta zote ni kama nyumba. Sasa kwa sasa uzoefu unaonyesha kila mmoja yupo kwenye kichumba chake. Kwa hiyo lengo la mafunzo yetu ni kuwa encourage maafisa wa katika ngazi mbalimbali na katika sekta zao mbalimbali waweze kuja pamoja, tuseme wanakutana sebuleni sasa kujadili mipango ya pamoja kusimamia kwa kumjumuisha kila mmoja ili kuepuka ama kupunguza madhara hasi ambayo yanaweza yakatokana na kutekeleza yale yaliyopo katika sekta yako bila kumuaffect ama bila kumleteleza madhara hasi kwa mtu mwingine ambaye yupo kwenye sekta nyingine. Kwa ndani ya hizi siku 5 tunategemea watapata hii knowledge na watasaidia pia kwenda kuelimisha na kuwajenga wale walio ngazi za chini zaidi, ngazi za shehia pamoja na ngazi za zingine za kiutawala.